Jinsi unavyojisikia na hali halisi.
Kimwili kweli, hata leo asubuhi nimetoka kumwambia mke wangu, kamwambia kabisa kidogo at least hata nikiwa natoka najiona kabisa ile hali ya uchovu, kwa sababu kuna kipindi hivyo hata nikiwa nafanya kazi za kujikuta nasinzia tu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hata sasa hivi kidogo at least nikikata nyumbani naweza nikakata mpaka saa 5 sebuleni, lakini zamani ilikuwa siwezi. Yaani hata ukipiga piga kelele kidogo lazima nikuache nikalale.
Mm. Tupa tu hivi vitu kwenye dustbin. Wewe kama una swali niulize, kama una ushauri, mimi sina maswali ya kuuliza.
Mimi
Umesema hizi ni siku 7 tu za matumizi ya dawa. Kipindi hicho kabla hujatumia kilichokuwa kinakuchokesha hasa ni nini? Yaani sababu ya kuona unachoka kiasi hicho.
yaani hususan mwili wangu ulikuwa haukai sawa.
Ulikuwa unatumia dawa gani?
Ilikuwa situmii dawa zote kwa sababu ilikuwa sijafikia hatua ya kupima, ila kuna kipindi yalinitokaga mapele.
Mm. Mm.
Sasa nikaenda kufanya full blood picture.
Mm.
Wakaniambia tufanye full blood picture, nikafanya. Kuna sindano nilikuwa natumia za 15,000 moja, kwa kama 7.
Mm.
Wakanipa na tibu, lakini mapele yakawa yanatoka, lakini hali ya mwili ikawa haikai sawa.
Mm.
Nikamwambia bana, tupime kwanza, labda kuna shida.
Mm.
Ndio tulivyoenda kupima, hali ikawa hii.
Mm. Mhm.
Basi kasema sana namna, tukaenda hospitalini, akatupa ushauri, tukaanza tiba.
Mm.
Tunakaa kwenye mitandao huko ndo tunakuja tunaona post zako.
Mm.
Kaambia hebu twende kwanza, tusikate tamaa kwa sababu bado tunaishi.
Mm. Mhm. Usikate tamaa, bado tunaishi. Wakati umekuwa mchovu, huwezi kukaa barazani muda mrefu. Na kabla hujatumia dawa yetu ulikuwa unatumia dawa gani?
Nilikuwa nimeshaingia kwenye hizi dawa za hizi ARV, lakini tumeshamaliza mwezi, yaani mwezi labda na wiki.
Mm.
Baada ya kupima tunamaliza mwezi sasa hivi na wiki au wiki ya pili, wiki labda wiki au wiki ya pili. Baada ya kujisikia hali ya uchovu, na bado tukapime, tukapata hii hali, tukaenda kujisajili, tukapewa hizo. Kwa hiyo tuna kama mwezi na wiki 2 kasoro tuseme, wiki 2 bila mwezi na
Mm-hmm. Mtizamo wako kwa mmeo ni upi kwa siku 7? Ukimtizama na ukimuuguza na ukiona maendeleo yake, unaizungumziaje hilo?
Yaani kwa hizi siku 7 namuona anaendelea vizuri, maana huwaga mara nyingi analalamika ni ile mwili umechoka, uchovu, yani kila muda yeye anahisi uchovu.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa hivi tunaweza tukakata mchana yeye asilale.
Mm. Okay. Kingine cha kuniambia kama kipo?
Hamna.
Mm-hmm. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Maji nakunywa, tukiachana hizi lita 2 ambazo nazitumia, bado nakunywa maji sasa hivi.
Mm. Mm-hmm.
Najitahidi sana kunywa maji.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Sijawahi kupima.
Na hujawahi kupima. Uzito wako ulikuwaje?
Uzito wangu ulikuwa 68.
Mm.
Kipindi na umauma hapa nilikata weight mpaka nikafikia
Mm.
Kwa sababu nilifikia kama 64 hivi kwenda 65. Sasa baadaye ile hali kabla hatujapima ikawa nakata weight hivi. Sasa kwa sababu tulipopima tukuchelewa pia kwenda hospitalini. Tulipima tu na kufanya maamuzi. Tulipofika hospitalini wakatupima, tukafanya maamuzi hapo. Lakini mpaka sasa hivi nimerudi tena kwenye 68. So mara ya mwisho nafikiri kama siku 4 tu nilipima. Nikarudi pale 68. Huwa naishia 68, ila nikivuka sana nafika 72. Ila hapo sivuki.
Ni asilimia ngapi unaziona umepata kwa muda wa wiki moja ukifanya tathmini?
Na kwa upande wa mwili, at least naona unazidi kujijenga kila siku. Kwa sababu kuna vile vitu ambavyo navitofautisha. Kuna ile wakati hata nikisafiri, kwa mfano naenda Tunduru, siwezi nikapanda basi nikaenda moja kwa moja mpaka Tunduru. Italazimu nishuke Masasi nilale hapo asubuhi, au nikipanda basi hapa naenda Mahenge Morogoro, italazimu nisipolala Morogoro mjini basi nitalala Ifakara, asubuhi niende Mahenge. Yaani ile kuunganisha safari moja kwa moja au mara nyingi mpaka sasa imekuja kuwa mazoea. Mimi mwenyewe nikaona kama ni mazoea kwamba mwili wangu hautaki. Wakati mwingine hata nikiendesha gari, kwa mfano mara nyingi naenda Tunduru, nikiwa naenda na lazima nilale Lindi, na ukiangalia sababu za kulala Lindi hakuna, kwa sababu hizi ni kilomita 870. Na zamani nilikuwa na uwezo kuendesha gari zaidi ya kilomita 1000 na ninaweza nikaenda na alfajiri nikaamka nikaanza safari ya kugeuza. Lakini sasa hivi hamna. Yaani sasa hivi inaniwia sana, labda nikiwa hata na tajiri, nikifika maeneo labda ya Lindi, Masasi, niambie bwana siko vizuri, hebu shikilia twende. Sasa kwa sababu na tajiri mwenyewe na ashanizoea, sasa kafika sehemu anasema wewe usije ukalala, hebu ingia gari.
Ratiba yako ikoje kwa siku ya leo?
Mimi leo sina ratiba ngumu sana sana, nilikuwa na ratiba tu kuja hapa. Nikishatoka hapa narudi nyumbani.
Una uwezo wa kusubiri dakika 45?
Naweza.
Inawezekana?